This program has been rated PG. Parental guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, karibu sana ndani ya ukumbi huu wa Dira ya Mwanamke, kipindi kinachokujia kupitia Horizon TV, kurunzi ya Taifa. Naitwa Rahma Swale, karibu sana na inshallah ubukheri wa afya popote unapoitegea Horizon TV. Ndani ya studio tayari nipo naye Sheikh Juma Amir ambaye ni naibu imamu ndani ya msikiti Jamia jijini Nairobi. Yupo hapa kutufaidisha na mengi mazuri, ikiwa leo tunaangalia msururu wa mada ambao pengine itatuchukua hadi vipindi vinne au vitano kuhusiana na sifa 26 za Nana Aisha. Naam, kama tunavyojua tutaweza kupata historia yake kwanza, tumtambue Nana Aisha ni nani na katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano gani kwa umma wa kike. Karibu sana Sheikh.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa alaina ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimina ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu, twafurahi kuwa nanyi tena katika utaratibu na maandalizi ya kipindi chetu hiki Dira ya Mwanamke. Leo kwa amri rasmi kutoka kwa produsa wangu amenambia, tumewambia wanawake ya mengi, tumewambia wanawake shehena mbalimbali mbali. Hawa mabibi waliokuwa ndio wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walioweza kutuletea tabia za kheri na kutufundisha nyendo njema na kadhalika, mengi yaliyopokewa kutoka kwao. Hutuoneshi mmoja angalau tukaona twaigiza vipi na twaigiza nani? Nikakubali, lakini itakuwa safari ndefu. Mwana Aisha ameishi takriban miaka 50, kumsema kwa siku mbili siwezi. Twafahamiana.
Naam.
Lakini kwa nini twataka kuzungumza nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kuufundisha umma na yeye ndiye aliyewafundisha wanawake dira yao, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi tuna hamu ya kwenda kwa wale wanafunzi direct ambao yeye alionana nao na akawafundisha, wakafundishika mpaka leo rehma za mafundisho yale yako katika maeneo mema. Na kwa nini tumemchagua Mwana Aisha?
Naam.
Mwana Aisha ndiye msichana mdogo katika wasichana waliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ndiye mtu aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nampenda huyo Aisha. Alifanya nini Aisha ndio apendwe na Mtume?
Naam.
Mke hakuwa mmoja, hakuchukia wakeze. Twende taratibu Rahma, usinitafutie fujo na wake wenza.
Basi.
Hakumchukia yoyote katika wake zake, lakini hata wale wanawake aliwaambia kwamba mimi nampenda Aisha wazi, aliwaambia mchana, na wao wakajua kwa alama mbalimbali kwamba Nabii Muhammad ampenda Aisha.
Aliwadhihirishia wazi. Naam.
Twende taratibu katika somo hili, kuna Mafumbo mafumbo mengi. Wasitokee leo waliooa zaidi ya mmoja kuona kwamba na yeye ajitangaze ampenda fulani. Mtume alimpenda Aisha, lakini hakuwacha kufanya uadilifu kwa wake zake wote, akimwambia Mungu maneno haya: kile changu cha kugawanya kwa kila mtu chake, chakula chake, kufanyaje, nimefanya uadilifu, kila mtu nimempa haki yake. Kilichonizidi rohoni ni mapenzi ya Aisha. Haya ya Rabbi, utayajua wewe. Tuelewana vizuri. Kwa hivyo waweza kupambana hata kwa watoto wako kupenda mmoja, lakini huna ruhusa ya kutofanya uadilifu kwa kumpenda mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakanya watu wazima wengi wa wakati wake waliokuwa wamekuwa na watoto zaidi ya mmoja, lakini akampenda huyu, akaanza Mtume akimuuliza yule mtu, na wale watoto wengine umewapa kama ulivyompa huyu?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Usinishuhudishe mimi jeuri. Ni jeuri kwa Mwenyezi Mungu amekupa watoto kadha, kumpenda si matatizo. Aweza mtoto kujipendekezesha mwenyewe, waweza kuwa na morali wa kumpenda mmoja.
Naam.
Bali mimi nina fikra nyingine. Hutokea katika watoto wengi waliozaliwa kwa baba na mama, akatokea mama akampenda mmoja zaidi ya wengine. Na tukija tukiwaangalia katika hawa, huyu mama aliyemchagua kumpenda ni yule asi.
Mara nyingi nishapeleleza na
Sijui kama huja upeleleza. Yatokea yule mtoto asi, yule mtoto mkorofi, yule mtoto mshari ndiye mama ampendaye zaidi.
ikatokea wale wengine wasema hata mkafanya nini, yule ndo kidonda cha mama.
Yule ndiye kidonda cha mama, yule mwateni vile vile, musimguse, musimpige, musimfanyeje.
Ikadhihirika hasa kwa watoto wengine.
Ikadhihirika na mjini kwamba hata watu wengine wakanungunika, mharibuye yule mamake. Wale watoto wamsikizao amwapuza wote. Yeye mtoto ni huyu, alichonacho anampa huyu, alichomwandikia huyu, akufanya yatokea.
Kwa nini?
Uniuliza kwa nini
Naam.
mama hampendi yule? Yule mtoto asi, ye mama amjua huyu ni asi, ajua huyu mbaradhuli, ajua huyu amejaribu kiasi chake cha ubinadamu, pengine ameshindwa, akaona huyu atapigwa na wote hawa. Sasa kumkinga huyu kiasi nende naye taratibu taratibu mpaka naye awe mtu asikie kama wenzake, wacha nijifanye mimi na mahaba naye. Mama atia mgongo wake kumkinga na adhabu za wenziwe, manake vile alivyo akiwa na mama naye pia atatia saini yake kwamba huyu ni mkorofi kweli, haponi. Sijui kama umeiona.
Nimekuelewa, ehe.
Watu wazima wanaitumia himara hii kumkinga huyu kwa tamaa ya kwamba basi wacha twende kidogo kidogo, pengine atasikia, pengine akimaliza chuo atakuwa hivi, pengine akimaliza kusoma atakuwa hivi. Huweza watu wazima kupitia mlango huo. Huko wazimu mtu mzima kumpenda asiyekuwa ambaye hana maana hutokea, lakini mara nyingine kwa pelelezi mbili tatu nilizoziona mimi na baadhi ya watu wazima nilioweza pengine kuuliza habari zao na kuwauliza wenyewe, nikapata kuona kwamba kheri huyu ni kheri, mimi nimshike huyu, maanake hakuna mtakaye hapa nyumbani.
Naam.
Nikitomshika mimi atanuka uvundo huyu, atatupwa huyu. Sasa mama akatia mahaba yake ya kujilazimisha au ya kujipendekezesha, pengine akamshawishi na baba, au baba naye akatia yake, pengine pengine pengine, mpaka watu waka mwate vile vile mwana yule, roho ya mamake yule. Mwishaona basi kukasemwa semwa, lakini ndio natija ile. Watu wazima ukiwasikia sasa, msimguse mwana huyo pamoja na ukorofi wake, lakini ndiye kidonda cha mamake, ndio maini ya mamake.
Ushatoboa siri leo.
Ishatoboka na kwamba sasa kushatiwa ukuta, Ukimtaka bibi yule usimguse huyu.
Mm.
Sasa huyu mtoto apata kupona, apata kusalimika kwenda katika, basi ikiwa jaliwa kujirakibisha, ikiwa pengine ni utoto, akija katika fahamu ataweza kuyaona yale hutokea.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu akamuongoza kwa kupitia hikma hizo, akatangamana na wenzake baadaye.
Eh. Nadhani Sheikh, kwa hali hii uliotueleza kuhusiana na undugu na jinsi wazazi wanapolemea upande mmoja katika kuonyesha wanapenda watoto wao, yaweza kuona pia kwa mke na mume ikawa ni hali hii hii kwamba madamu wajua mumeo, wajua wazi mkorofi, pengine hapendeki, hana nini, hana bahati, ukastahamili naye kwa sababu wewe umempenda, wataka tu asirushiwe madonge na watu.
Sana mke kwa mume, mume kwa mke.
Ah.
Kabisa mke akajitahidi kuficha aibu za mumewe, akajitahidi kuficha dhiki za mumewe, kwa sababu yeye ndiye wa mwisho watu wamwangalia.
Mm. Mm.
Lau atawanya yeye pale, amekwisha yule bwana.
Mhm. Kweli.
Sasa akaona wacha mimi nijitie, sina budi, ili angalau wale wanipendao mimi waninusuru.
Mm. Kweli.
Wakininusuru mimi, nitapata mimi nafasi ya kumnusuru huyu. Basi huweza kutokea mke kwa kumhifadhi mumewe na mume kumhifadhi mkewe kwa tabia za katika mbinu za kimaisha watu huweza kuzitumia.
Nusuriwe. Mume kwa. Mhm. Mhm.
Kumpenda mtu si kwa sababu wampenda, kwa sababu wamjengea ukuta wa nusra, wa kuhifadhika. Lau watu wakuangalia wewe, lau utayavunja wewe, mambo yamekwisha.
Kweli.
Babako na mamako wakuona wewe kwamba mume wako akudhulumu, aona, na hawakushindwa kukutawanya, kumtawanya.
Mhm.
Mshaelewa?
Mhm.
Waweza kwenda ikiwa hukwenda wewe kotini, waweza kwenda wao.
Mm.
Tuelewana vizuri? Ikiwa hukuweka wewe jamvi, waweza kuweka wao. Kwa nini umfanye hivi, fanye hivi?
Mm.
Lakini mwateni mwenyewe, ikiwa ameona ndio mume ampendaye, mwacheni. Tuelewana vizuri?
Mm.
Basi ikiwa mume hakupi, wakakupa wao kwa siri.
Na kweli.
Mama huwapa binti zao, si twajua mumeo hakupi, si twajua wadhi hapa, basi usife twapika, haya mpikie.
Mm. Mm. Toa. Kweli. Kweli. Naam.
Si usife, haya mvishe vile viatu vibaya, tukimpa sisi tutakuwa tumemtukana, haya kamnunulie umpe.
Mm.
Iko katika malezi ya kiutu uzima, na hawafanyi kwa kufanya kwamba yule alemae awe vile, lakini ni fikra ya kwamba la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa, pengine siku ya siku ata.
Ipo sana, naam. Kukudhalilisha ama nini. Mhm. Kweli. Kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Naam.
Na kweli yamepatikana waliorudi nyuma, walipatikana walio kuja katika mustawa wa kupendeza, hata wale waliowakinga kwamba je, mnaiona subira huvuta kheri, mnaona sasa amekuwa hivi, wamuona sasa amekuwa mtu mzima, wamuona sasa angalia wanawe, wamuona sasa, ikawa
Mhm. Mhm. Kweli kweli. Nakumbuka kuna katika vipindi vyetu vya nyuma ulioeleza kile kisa, yule kijana aliweza kustiriwa na baba mkwe kwa kumpa pesa, akamwambia basi ili usioneshe udhaifu wako katika nyumba.
Mara nyingine yaje hata kwa baba mkwe, mwanangu, nakujua hali si nzuri, tukenda tukimpa sisi mkeo akupe, tutakuwa tumekukanyaga, atakuwa amekufadhili mno.
Mm. Mhm.
Mimi na wewe usimwambie mtu, hizi mnunulie mkeo chakula, hizi mnunulie hivi.
Mhm. Mhm.
Imetokea.
Naam.
Kwa hivi ni mambo ambayo yataka fikra.
Kweli.
Nini rahma katika maisha? Sisi si malaika, wala huna garantia kwamba lazima uzae manabii.
Kweli.
Mazazi ni haya haya, tabia ni hizi hizi.
Mhm. Hizi hizi.
Twawapeleka wenyewe watoto kwenda kukoroga tabia zao.
Mhm.
Katika hawa maimam, katika malezi ya wanawake waliokuwa smart, malezi ya wanawake waliokuwa smart, Imam Malik, mmoja katika maimamu wakubwa, mamake alipokuwa yuwampeleka kusoma, huyu ni imamu ndani ya mji wa Madina, rahma kwao ni Madina, lakini mamake alipokuwa yuwampeleka kusoma, alimtuma kwanza, nenda kaniangalilie tabia ya mwalimu kabla hujasoma.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Akamtuma mwanawe.
Akamtuma mwanawe, Yeye anshamfundisha tabia ni zipi. Hebu nenda mpeleleze peleleze hu mwalimu wako. Asiwe mwalimu lakini ni mrongo, asiwe ni mwalimu kumbe ni mdhabdhabina, asiwe ni mwalimu kumbe kumbe kumbe. Akenda akazipeleleza tabia alizoweza kuzijua, akaja akamkinaisha mamake. Na mama hakutosheka tu kwa mwanawe, kwa aliyoyapata akauliza na watu wazima wamjuao mwalimu wake. Leo sisi, wewe skuli uliompeleka mtoto wako mashallah yaitwa best, watoto wapasi tu, lakini mwalimu wa hesabu ni mlevi.
Kweli kweli.
Ukawa ni mwalimu ni mlevi, lakini watoto wapasi sana, ukampeleka mtoto atapasi, lakini na ulevi hataacha,
Oh.
kwa sababu yule ni role model wa hiyo class.
Athari iko kubwa.
Ilivyo vyovyote atisha, ni mwalimu, ni hivi.
Watoto wafaulu.
Itakuja kwamba huyu mwalimu sababu kuwa na akili nzuri kwa sababu yeye huonjaonja. Utapata katika watoto
Ama kuonesha hata ikiwa uko katika hali ile ya kuyumbayumba kiulevi, bado we hisabu ziko kichwani sawa sawa.
hapo. Mwalimu ni smart sana, lakini ni mvutaji, na akitaka kuvuta watuma hawa hawa watoto wanafunzi wake. Tuenda vizuri.
Naam.
Akija na sigara, we mpumbavu namna gani bwana? Sasa unakuja na sigara hukuiwasha, mimi nitaivuta vipi? Nenda mwambie akuwashia.
Na wengi ndo huanza hivyo Sheikh. Tutarudi lakini.
Wengi wa wavutaji wameanza kutumwa na wazazi wao waliowazaa. Nenda kaniletee sigara.
Na wakawa ndo wao ndo majaribio. Haya, tutarudisha. Twende kwenye pumziko letu la awali. Kwako wewe mtazamaji, iwapo unaungana nasi kwa sasa, tunaangalia zile sifa 20 za Nana Aisha ambaye alikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusi ni 26.
26.
Na tutarudi mtazamaji, tuweze kuangalia awamu yetu ya pili ni yapi tutaweza kuyafahamu zaidi ndani ya mada hii.
Naam.